Kinachozuia usiombe, cha kwanza ni dhambi. Dhambi ikishapata mpenyo kwenye moyo wako, itahakikisha imekuzuia muda wako wa maombi usiuone. Ndiyo ile kuona mtu anasema niko busy na majukumu, lakini haya majukumu amekupa nani? Ndiyo ile mtu kusema sina muda kabisa. Ukishaona katika maisha yako hausikii kiu cha kuomba, uwe na hakika ndani yako kuna dhambi. Anasema hivi, nitakalo kulifanya silifanyi, ila nisilotaka kulifanya ndiyo nilifanyalo, kwa sababu ya ile dhambi ikaayo ndani yangu. Unatamani kuomba lakini huombi, dhambi ya kuzuia usiombe. Pointi ya pili, unapoishi maisha ya kuona hujisikii kuomba au hutaki kuomba, unataka kuomba lakini hupati nafasi ya kuomba, maanake hauna neno la Mungu ndani yako, hauna neno, hauna maombi. Unapataje nguvu za kuomba kama hauna neno? Kinachozuia usiombe, cha kwanza ni dhambi. Dhambi ikishapata mpenyo kwenye moyo wako, itahakikisha imekuzuia muda wako wa maombi usiuone. Ndiyo ile kuona mtu anasema niko busy na majukumu, lakini haya majukumu amekupa nani? Ndiyo ile mtu kusema sina muda kabisa. Ukishaona katika maisha yako hausikii kiu cha kuomba, uwe na hakika ndani yako kuna dhambi. Anasema hivi, nitakalo kulifanya silifanyi, ila nisilotaka kulifanya ndiyo nilifanyalo, kwa sababu ya ile dhambi ikaayo ndani yangu. Unatamani kuomba lakini huombi, dhambi ya kuzuia usiombe. Pointi ya pili, unapoishi maisha ya kuona hujisikii kuomba au hutaki kuomba, unataka kuomba lakini hupati nafasi ya kuomba, maanake hauna neno la Mungu ndani yako, hauna neno, hauna maombi. Unapataje nguvu za kuomba kama hauna neno?